Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye umetupa neema ya kukutana pamoja naye Jumanne hii ya leo katika kipindi chako hiki. Asante Mungu mwenye rehema. Asante Bwana ambaye umetulinda katika usiku mzima na hata sasa Bwana umetupa nafasi hii tukapate kusikia neema ya ujumbe wako ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya yote ambayo umekuwa ukitenda juu ya maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu hata siku ya Jumanne ya leo unalo kusudi maalum ambalo unatamani kwenda kuzungumza nasi kwa ajili ya utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu una mambo mengi ya kutamani kuzungumza nasi. Nasi tunafungua fahamu zetu za rohoni, Mungu ukapate kusemezana nasi kwa ajili ya kutujenga, kutufariji na kututia moyo. Roho Mtakatifu, tunajiachia mikononi mwako, neema yako Bwana ikatuhudumie. Asante Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Jumanne ya leo ninamshukuru Mungu mwaminifu ambaye ameendelea kututia nguvu katika kuitenda kazi yake kila siku. Ninamshukuru Mungu maana ameendelea kuwa pamoja nasi katika majukumu yote ambayo yameendelea kuwa mbele yetu. Yeye haachi kututia nguvu. Amekuwa wakati mwingine ambapo tunapokuwa tumetingwa sana, wakati mwingine ambapo tunakuwa tumekatishwa tamaa, wakati mwingine tunapokuwa tunakutana na kila aina ya vipingamizi, Mungu amekuwa pamoja nasi. Uweza wake na nguvu zake zimeendelea kutuficha chini ya uvuli wa mbawa zake. Kwa hiyo ukituombea utashiriki baraka hizi pamoja nasi, mpendwa msikilizaji wangu. Nyakati nyingi nimekuwa siachi kusema nawe ya kwamba usiache kutuombea, kwa sababu kwa kufanya hivyo unashiriki baraka hizo pamoja nasi. Unashiriki neema, baraka na kalama zilizo juu yetu pamoja nawe. Jumanne ya leo nataka kwa sehemu na kwa siku chache sana, kwa kadiri ya neema ya Mungu, ninataka nikakufundishe ujumbe huu ambao Bwana amezungumza nami kwa siku kadhaa, nami nikataka nizungumze na kanisa lake. Mungu amekuwa akisema nami nizungumze kwa habari ya huduma na wajibu wa wajane katika kanisa la Mungu. Huduma na wajibu wa wajane katika kanisa la Mungu. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, mzee usimkemee, bali umuonye kama baba, na vijana kama ndugu, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike, katika usafi wote. Waheshimu wajane walio wajane kweli kweli. Lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe, na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. Basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Mpendwa msikilizaji wangu, huu ndio ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu nizungumze nawe kwa habari ya huduma na wajibu wa wajane katika kanisa la Mungu. Tunaishi kwenye jamii ambayo kanisa na jamii kwa ujumla imekuwa haithamini wajane ambao wanawazunguka. Imekuwa haithamini kabisa. Na Mungu ameweka deni ndani yangu kwa habari ya wajane. Ameweka deni ndani yangu kwa ajili ya yatima. Ameweka deni ndani yangu kwa ajili ya maskini. Lakini tunaweza tukajiuliza, wajane ni watu wa namna gani? Mpendwa msikilizaji wangu, wajane ni watu waliofiwa na wenzi wao. Katika jamii yetu mathalani, tumedhani mara nyingi kwamba wajane ni wanawake tu, lakini uko ukweli kwamba wajane wako pia wa kiume, wanaitwa wagane kwa lugha nzuri.
Wajane wa kike wanaitwa wajane, wa kiume wanaitwa wagane. Biblia imewatazama zaidi wajane wanawake, hasa ukizingatia historia ya dunia ambayo tumekuwa tukiishi. Lakini pia Biblia imewataja zaidi wajane wanawake ukizingatia utamaduni ambao wajane wa Kiyahudi walivyokuwa katika utamaduni wao wakiishi na kufanya kazi. Dunia leo pia kuna mabadiliko mengi ambayo tunastahili kumwomba Mungu atupe hekima na namna ya kukabiliana nayo kama kanisa la Mungu. Msikilizaji wangu, idadi ya wanawake wanaokuwa wajane kwenye jamii yetu wanaongezeka siku kwa siku, na sababu ziko nyingi sana. Wanaongezeka wajane hawa kwa sababu ya vifo vya waume zao ambavyo vinasababishwa na mambo mengi sana. Viko vifo vingine vinasababishwa na maambukizi ya HIV. Viko vifo vingine vinasababishwa na ajali. Viko vifo vingine vinasababishwa na uzee. Viko vifo vingine vinasababishwa na mambo mengi. Baada ya vifo vya waume zao, wanawake hawa hukutana na changamoto nyingi sana kwenye jamii. Na changamoto hizi zimesababisha kuathiri maendeleo yao kijamii, kiuchumi na ukuaji wao kiroho pia. Pamoja na changamoto hizo, ni muhimu wajane wakasaidiwa namna ya kumtumikia Mungu wanapokuwa katika ujane wao. Si wao waliopenda, si wao waliopenda. Kwa hiyo kama kanisa ni lazima tujue namna ya kuwasaidia wajane, namna ya kumtumikia Mungu. Uko wajibu ambao Mungu ameachilia kwa wajane. Ninataka nikakusaidie, na hasa wewe mwanamke ambaye ni mjane unayenisikia asubuhi ya leo. Ninataka nikakusaidia ujue wajibu wako kwa kanisa. Lakini pia ninataka kanisa lijue wajibu wao kwa wajane. Pamoja na changamoto hizo, ni muhimu kila mmoja wetu akawajibika kwa sehemu yake kuwasaidia wajane hawa. Kila mtu ambaye ameolewa kwa namna yoyote ile anaweza kuwa mjane wakati wowote ule. Hayo ni matokeo ya maisha, mpendwa msikilizaji wangu. Na kama kanisa tunao wajibu wa kuwafundisha wajane kujua wajibu wao wa msingi kwa kanisa, wajibu wao wa msingi kwa makuhani, wajibu wao wa msingi kwa watoto, wajibu wao wa msingi kwa vijana, wajibu wao wa msingi kwa watu wote katika kanisa. Lakini pia kama kanisa tunao wajibu wa kuwasaidia wajane ambao Biblia inawaita ni wajane kweli kweli. Tutaona hapo mbeleni wajane kweli kweli ni wajane wa namna gani. Ujumbe wangu wa kinabii siku ya leo ulikumbushe kanisa la Mungu namna ambavyo tumeitwa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa na huruma kwa wajane katika kizazi hiki tunachokiishi. Ni rahisi sana kwenye jamii ya leo kutowajali wajane, halafu tusione madhara yake kwa haraka. Lakini msikilizaji wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, kuna madhara makubwa sana yanatupata kwa sababu ya kutokuwajali wajane. Yamkini kuna baraka nyingi tumezipoteza ndani ya kanisa kwa sababu ya kutokuwajali wajane. Yamkini kuna baraka nyingi tumezipoteza kwenye familia kwa sababu ya kutokuwajali wajane. Yamkini kuna baraka nyingi ambazo tumezipoteza kwa mtu mmoja mmoja kwa sababu ya kutokuwajali wajane. Ujumbe wangu wa kinabii asubuhi ya leo ukukumbushe Jumanne ya leo, mpendo wangu, namna ambavyo umeitwa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa na huruma kwa wajane katika kizazi hiki tunachokiishi. Mpendwa msikilizaji wangu, kuna sababu nyingi zinafanya kanisa la Mungu kushindwa kuwahudumia wajane inavyopaswa. Mojawapo ya sababu hizo ni pamoja na kutokuwa na maono na wajane. Yaani kanisa linakuwa linaona wajane kama watu wengine wenye uhitaji mwingine, na wala halioni sababu ya msingi kuwa wajane ni watu wenye kuhitaji kutazama kwa jicho la tofauti, jicho la kiungu katika kanisa. Lakini sababu ya pili ambayo inafanya kanisa la Mungu kushindwa kuwahudumia wajane, inawezekana ikawa ni ukosefu wa fedha za kutosha kuweza kuwahudumia. Udhaifu na ubinafsi wa watumishi wa Mungu kwenye huduma pia umechangia kwa sehemu kudhoofisha huduma za wajane.
Maandiko matakatifu yanasema katika Agano la Kale na hata katika Agano Jipya kuhusu wajibu na huduma ya wajane kwenye kanisa la Mungu. Lakini sababu ya tatu inaweza ikawa ni kukosa mafundisho sahihi kuhusu huduma hii. Watu wengi hawajafundishwa usahihi wa kuwahudumia wajane. Watu wengi hawajui namna ya kuwahudumia wajane. Watu wengi hawajui namna ya kutoa dhabihu zao kwa wajane. Kwa mfano, maandiko matakatifu yanatufundisha namna ambavyo tunaweza kuwahudumia wajane kwa mtu mmoja mmoja ili kanisa la Mungu lisielemewe. Lakini ni nadra mno au hamna kabisa watumishi ambao wako tayari kufundisha jambo hilo. Watumishi wengine wametaka waumini wao wawapelekee wao sadaka za wajane, halafu eti wao ndio wawapelekee wajane wengine. Halafu wakipewa wanakula na wakishibisha matumbo yao, hawana tena muda wa kuwakumbuka wajane wala yatima wanaolala njaa mitaani. Wamekwisha kupata thawabu yao watu wa namna hiyo. Mahali fulani nikafundisha jinsi ambavyo washirika wanapaswa kujitoa kuwahudumia wajane ili kanisa lisiweze kuelemewa. Ninakumbuka nilipotoka mahali pale nilinyoshewa vidole. Oh, nilijisikia vibaya sana. Nikaambiwa ninapunguza mapato ya mchungaji wao kwa sababu nimewaambia watu ya kwamba wanaweza kupeleka sadaka zao kwa wajane moja kwa moja hata kama wasipozipitisha kanisani. Msikilizaji wangu, Mungu aliye hai ni mlinzi na mtoaji kwa ajili ya wajane na yatima. Mtunga Zaburi anamwita Mungu kuwa ni baba wa yatima na mwamuzi wa wajane. Kwa nini awe mwamuzi wa wajane? Yamkini tokea mbali Mungu alikwisha kuona ya kwamba wajane wanaonewa. Hivyo akasimama yeye kama Mungu kuwa mwamuzi wao. Katika Agano la Kale, Torati iliagiza watu namna ambavyo walipaswa kuacha sehemu ya mavuno yao kwa ajili ya wajane na yatima. Soma Kumbukumbu la Torati sura 24 inasema iliamuru jinsi ambavyo watu, familia zilipaswa kuacha sehemu ya mavuno yao kwa ajili ya wajane na yatima. Kila mwaka watatu wa mavuno, wajane pamoja na yatima walialikwa kwenye familia zile kuchukua fungu la 10 la mavuno yao kutoka kwenye familia zao. Sijui kama yuko mtumishi wa Mungu leo ambaye anaweza kuwa na ujasiri, ambaye anaweza kuwa na utayari kuona baadhi ya waumini wake wakiwapelekea wajane mafungu ya 10 kwenye kanisa lao. Sijui kama kuna watumishi wa Mungu ambao wako na utayari huo, lakini ndivyo ambavyo sheria ilisema. Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari sura ya 14 mstari wa 28 mpaka wa 29 iliagiza hivyo. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 28 mpaka wa 29. Kwa kutii sheria hii kulileta baraka kwa wale wote ambao waliitii sheria ile, lakini kwa kuidharau sheria ile kulileta laana juu ya sheria hiyo, kulileta laana juu ya watu ambao walidharau sheria ile. Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa 19, maandiko yanasema, na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe, na watu wote waseme amina. Pendwa msikilizaji wangu, kwenye Agano la Kwanza wajane na yatima walilindwa na kuthaminiwa mbele za macho ya Mungu, tofauti sana na nyakati hizi tunazoziishi. Kanisa la leo lina changamoto. Kanisa la leo halina muda mzuri wa kukaa na wajane. Kanisa la leo halina muda mzuri wa kuwahudumia wajane. Kanisa la leo halina huduma ya wajane. Kutoka sura 22 mstari ule wa 22 mpaka wa 24, maandiko yanasema, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, nami nitawaua kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. Kuwalinda na kuwathamini yatima, mpendwa msikilizaji wangu, pamoja na wajane katika Agano la Kwanza lilikuwa ni kufanya kile Mungu amekuwa akifanya na kuagiza juu yao. Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na wajane. Zaburi 46, 146 mstari wa 9 inasema hivyo. Lakini Agano Jipya lina walindaji wajane, au Agano Jipya linasemaje kwa habari ya wajane? Mpendwa msikilizaji wangu, katika Agano Jipya tunaona huduma ya wajane ikipanuliwa kwa mapana.
Bwana Yesu aliwaonya watu kuhusu kuwanyonya wajane. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Msikilizaji wangu, baada ya Kristo kufufuka katika wafu, kanisa la kwanza lilijipanga kufanya huduma hii vizuri. Hata kulipokuwa na malalamiko na manunguniko kati yao, walikaa na kutafuta namna nzuri ya kuwahudumia wajane. Tofauti sana na kanisa la leo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko yanasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi na wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahulika katika huduma ya kila siku. Wale tenashala wakawaita jamii ya mitume ya wanafunzi, wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Unaweza ukaona, mpendwa msikilizaji, kanisa hili lilikaa na kutafuta namna nzuri ya kuwahudumia wajane ambao kulianza kutokea manunguniko. Huu ni mfano mzuri ambao kanisa la Mungu leo pia tunapaswa kujua namna ambavyo tunapaswa kuwahudumia wajane na yatima katika kanisa. Lazima kanisa la Mungu la siku zetu hizi za mwisho tuamke na tutambue kwamba tunao wajibu wa kuwahudumia wajane katika maagano yote. Tumeona ya kwamba wajibu huu ni wajibu wa kanisa, ni wajibu wa Mungu. Maandiko yanasema dini iliyo safi ni ile inayoweza kuwajali wajane. Mkristo aliyo safi ni yule anayeweza kuwajali wajane. Wakumbuke wajane, wakumbuke yatima, wakumbuke maskini kwenye kipato chako, ewe mtu wa Mungu. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Yakobo sura kwanza mstari wa 27, neno la Mungu linasema hivyo. Mpendwa msikilizaji wangu, nitapenda kwenda kuomba kwa ajili yako wewe mjane, wewe ambaye yamkini ulidhulumiwa, yamkini mali zako zilichukuliwa na watu kwa sababu wewe ni yatima, mume wako alikuwa, kwa sababu wewe ni mjane, mume wako akiwa amefariki. Nitapenda kwenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mjane huyu ambaye umesikia ujumbe wako huu wa kinabii asubuhi ya leo. Mungu mwema na Mungu mwaminifu, ninaomba neema yako Mungu kwa ajili yake. Baba wa rehema, ninaomba neema yako Mungu kwa ajili yake. Baba, ninaomba Mungu kwa ajili ya mjane huyu ambaye amedhulumiwa mali zake, ambaye amekaa katika mateso kwa sababu tu mume wake amekwisha kupumzika. Baba wa neema, ninaomba jicho lako likamtazame mjane huyu. Ninaomba jicho lako Mungu likamtazame, e Bwana. Umesema ya kwamba wajane wakikulilia wewe katika dhiki yao, Mungu utasikia. Nami ninaomba asubuhi ya leo ukasikia kutoka mbinguni, ukapate kuwahudumia wajane hawa ambao Mungu wamedhulumiwa. E Bwana, ninaomba Mungu wangu wa mbinguni ukapate kumsaidia mjane huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amekuwa mbali na wajane, amekuwa hawahudumii wajane. Mungu wangu, ninaomba neema yako iwe juu yako. Baba, ninaomba neema yako Mungu iwe juu yake, ukamsaidia Mungu kutambua wajibu wa msingi wa wewe ambao unataka mtumishi wako huyu akafanye juu ya wajane. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini ulisimama kinyume na mapenzi ya Mungu ukamdhulumu mjane. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hautakuwa salama wewe ambaye umemdhulumu mjane, maana katika kilio chake Mungu atasikia, na hakika ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yako. Ningependa kuomba kwa ajili yako wewe ambaye ulimdhulumu mjane kwenye jambo lolote lile. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yake. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Ninaomba rehema, e Bwana, unisamehe kwa sababu ya kumdhulumu mjane yule. Mungu wangu, ninaomba unisamehe. Nilifanya kwa upumbavu Bwana, lakini leo nimesikia sauti yako. Mungu, ninaomba unisamehe. Nami ninakuomba Bwana, ukanisaidie kuwajali yatima, kuwajali wajane kuanzia leo. E Bwana, ninaomba ukanisaidie. Na hata kile nilichodhulumu, ninaomba Bwana unisaidie nimrudishie mjane yule. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukanisaidie katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu mwema, ninaomba neema yako kwa ajili ya mtu huyu ambaye alikuwa amemdhulumu mjane katika kitu ambacho alikuwa amemdhulumu. Baba, Hakika mjane yote ambaye akikulilia katika kilio chake, wewe Mungu huwa unasikia. Nami ninaomba ghadhabu yako isiwe juu ya huyu mtu ambaye alikuwa amemdhulumu mjane, lakini asubuhi ya leo ametambua na kutubu mbele zako. Baba, ninaomba umrehemu. Ninaomba neema yako Mungu ikawe juu yake katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kanisa lako ambalo limesikia wito wako huu kwa habari ya wajane. Mungu wangu, hata kesho tunapoendelea na ujumbe huu, Roho Mtakatifu endelea kusimama nasi, ukatusaidia kusimama katika pendo lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutakia baraka za Mungu, siku njema ya Jumanne hii ya leo unapoenda kumtumikia Mungu. Na kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kushare nami, unatamani kuniambia nikaombe kwa ajili yako, namba zangu ni 0758443873, 0758443873. Yamkini wewe ni mjane unataka kuniambia jambo nikaombe kwa ajili yako. Tuungane pamoja kumwomba Mungu, kumlilia Mungu kwa ajili yako. Biblia inasema kwamba mtu yeyote atakaye wafanyia wajane kinyume na mapenzi ya Mungu, wajane wakimlilia Mungu, hakika Mungu atasikia. Niko tayari kukusaidia, tuombe kwa ajili yako. Wewe ambaye umedhulumiwa, wewe ambaye ni mjane umedhulumiwa jambo lolote, niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki.